Haya, twende.
Sema one time.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Ninashangaa na ninashangaa mbunge ambaye ametoka hapa hivi kutukana mtu ambaye anaitwa Atwoli, ambaye yeye ndo baba kule Western, ambaye yeye ndo mwenye anaunganisha siasa, ambaye siasa zote zinatendeka kwa nyumba yake. Nashangaa kijana ambaye ametoka hapa hana aibu kuja kutukana mzee kama Atwoli. Yeye hata ukimwangalia hana chochote, hata maybe analala kwa nyumba ya dada yake. Nataka niseme hivi, hii ni jambo la uchungu sana. Unatukana mtu kama Atwoli. Atwoli ni mtu amekomaa. Atwoli ni mwanasiasa. Ukiangalia serikali zote, hata serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru Kenyatta ilipangiwa ndani ya nyumba ya Atwoli pale Kitengela huko Umasaini. Ninashangaa sana mtu mwenye hana mwelekeo anazunguka Jakaranda kama mbuzi imefungiwa mahali pamoja, anakuja kusimama kutukana mtu kama Atwoli, anakuja kudefend kijana mwingine mwenye alijaribu kusimama kwao na akashindwa, na akakuja hapa Nairobi akahurumiwa na Raila, leo hii ni senator na akapatiwa secretary general. Nashangaa sana. Mimi nasema ndo kwa maana unakuja unapata, wacha nikwambie, asante ya punda ni mateke. Ndo mimi nasema hii serikali ya Kibaki wakati walitoa viboko shuleni, ndo unakuja unapata watoto wadogo kama hawa hawana heshima kutukana wazee wanawazidi umri. Huyu ni kama babu yake anakuja kumtukana kwa media. Mimi nasema Mheshimiwa Atwoli, msamehe, msamehe, ajui chenye anafanya. Maybe wewe ndo ungemsaidia. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi kama Heart of the Lion nitazidi kusimama na ukweli.
Amekosea, ajui kama najuanga siri zake.
Atwoli yeye ni mzee na yeye ndiye anajua siasa za Western vile zinaenda.
Ajui. Sasa kuna venye nitaka kuiingiza.
Kama hauko kwa laini ya Atwoli, wewe ni laaniwa, wewe umelaaniwa. Kwa hivyo mimi nataka niseme vijana wa Western, namba 1 ni Ababu Namwamba, namba 2 ni Malala, namba 3 ni Sifuna. Hawa ni watu wamepotea mwelekeo kama gari ya mlevi, hawajielewi. Na ndio kwa maana unapata wanapayuka payuka kama malaya ndani ya loji. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nashangaa sana, nashangaa sana. Yaani hata mimi nikiangalia hati mtoto mwenye Atwoli anaweza finya kama chawa, anasimama mbele kutukana Atwoli. To be sincere, wacha niwaambie, na ndio kwa maana wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Vile unalea mtoto ndo atakuwa. Wamelelewa na upuzi na ujinga. Hata shule sijui kama alienda. Atwoli maybe umtafutie shule. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii ni kitu mbaya sana, na tunatekana tukuwe na kitu inaitwa heshima na hekima.
Ulijua?
Heshima na hekima.
Ulijua?
Usikuje kutukana mzee mwenye anakuzidi umri na wewe
Ulijua? Ulijua atapiga?
Mimi nilikuwa ndo nataka niende nimjibu.
hujui kama utafikisha hiyo miaka.
Sikuna penye nataka kumjibu.
Wewe sasa uko na miaka ya chawa, ule ni mtu ako na miaka ya zebra.
Sasa amesema vizuri labda Hamisa anakalishwa na mwanamke. Sasa kuna venye ataingia.
Mimi nataka niseme hivi, hii ni kitu mbaya sana, na ndio kwa maana mimi nasema
Si mnajua story zake.
viongozi Western wanatekikana wakuje pamoja.
Amefanya mistake. Huko ananitorokanga. Sasa hapa ndo nataka kuwaibisha.
Unaona, wanatekikana wakuje pamoja. Na mimi nasema kama hauko kwa bucket, kwa docket ya nani, ya Atwoli. Ukiangalia mtu kama Mudavadi, Mudavadi sisi tunamuandaa 2032, tunajua yeye ndo anachukua Ruto akimaliza 2032. Hiyo ndo tunajua hivyo. Ukiangalia tuko na Papa wa Roma ambaye anajiita nani? Anajiita nani? Weta. Hati mwingine anasema ati Weta amepigwa na bibi. Yeye hata anajua hata shimo ya kuingiza mali iko. Mimi nataka niseme hii ni ujinga sana na ni kitu mbaya sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, lazima tukue na kitu inaitwa akili, akili nzuri. Tuache kutukana tu viongozi. Nimetoka hapo. Nataka niseme hivi sasa. Nimeona ng'ombe ingine hapa inajiita Caleb Amisi. Caleb Amisi, bahati yako tu nimekuwa mgonjwa kwa hizo mamuda, ningekujibu hiyo wakati, lakini bado naenda kukujibu.
Mimi nilikuwa nataka
Nimeona Caleb Amisi ati yeye anaenda ameitwa kufanyiwa interview, anaanza kutukana Wajackoyah. Wacha nikwambie Caleb Amisi, Wajackoyah anakushinda mpaka na madigrii. Ule amesoma, wewe ni mtoto bado unavurutwa makamasi kama vile mtoto mdogo anavurutwa na mamake makamasi kwa mapua. Nakwambia Caleb Amisi, juzi juzi umelialia hapa ukisema ati sijui unafuatwa na mapikipiki.
Kumbe umeenda umenunua wakora, upige kipindi Wakenya wakuhurumie. Mimi wacha niseme hivi, kuna viongozi wengine wenye hawana mwelekeo. Mtu kama Caleb Amisi, unaenda kutukana mtu kama Wajackoyah, mtu amesimama, amesimama hata kama alikuwa namba 3, lakini alimaliza. Wewe unaenda hata hauna aibu, hauna aibu ati unatukana Wajackoyah. Wacha nikwambie Caleb Amisi, hata hiyo ubunge yenye huko juu kama utarudi, ati juu umepatiwa, ati umepatiwa, yani umepatiwa deputy secretary. Sasa unakuja unaona ati sasa wewe ndo umepanda. Wacha nikwambie, mimi nataka niseme hivi, kama kuna mtu ana akili pale Western, na kama kuna mtu ana maono pale Western, na kama kuna mtu anaweza lete Waluhya pamoja pale Western, sio mwingine ni Wajackoyah. Huyo ndo anaweza lete Waluhya pamoja. Hivi majuzi nimemuona natembea. Hao ni mandugu, na hiyo ni jambo la maana na ni jambo la busara. Hata nataka nione PK hapo, maana hao ndo viongozi tunawaangalia Western. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mambo ya kugawanya Waluhya hatutaki, hatutaki. Na mimi nasema Wajackoyah, wewe ni kiongozi mwenye unaweza kuwa msemaji wa Waluhya, na mimi nakuona una ndoto nzuri sana na una ndoto ya kupatanisha Waluhya. Wewe ni kiongozi. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu wenye kama kina Caleb Amisi, wenye juzi unamuona yani anapayuka payuka tu. Mimi nasema viongozi wa kupayuka payuka hawa, utakuwaje mfano kwa wale wana grow, wale ambao wanakuwa kama sisi? Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, siogopi na nitazidi kukuambia Caleb Amisi, enda ujifundishe, ujue unaongea nini. Wewe ndio unakuja kutishia chama cha ODM, ati unakuja kusema ati kama Raila na ODM watasapoti serikali 2027 ati utatoka, si utoke. Kwa tunakubembeleza, tokeni. Sifuna kwenda. Hata Sifuna, wacha nikwambie, wewe hata ukitoka kwa ODM, kwanza wewe ni mzigo. Umekuwa kama mzigo. Tumekubeba kwa mgongo, tumechoka. Toka uende. Wewe tunakujua wewe ni project ya Wamunyoro. Ninakujua Sifuna, wewe ni project ya Wamunyoro. Unaongea kwa niaba ya Wamunyoro. Na mimi wacha nikwambie Sifuna, ukitoka ODM wewe umeisha. Na ukitaka kumaliza konokono iwekee chumvi. Na ndo kwa maana tunaenda kukumaliza moja baada ya nyingine. Tunaenda kukumaliza kabisa. Hakuna kitu unasaidia ODM. Wewe umekuwa ni kupayuka payuka tu. Unapayuka payuka tu. Ukisema sijui Ruto one term. Wewe unaendaje enda kupiga nyumba ya baba yako yenye yako ndani? Ni kama unataka kwenda kulala kwa kitanda yenye babako amelala. Unapigana huko. Hiyo ni vibaya sana. Kwa hivyo mimi ndo nasema hivi, viongozi wa Western tunatakikana tuache kutumika. Mtu kama Sifuna anatumika, Ababu Namwamba alitumika na akatoka. Leo hii hata anazunguka zunguka huku tu kama mlevi mwenye hana nyumba. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hizi ni vitu ambaye tuangalie mbele. Ndio kwa maana mimi nasema viongozi na kiongozi, sisi hatutaki bora kiongozi, tunataka kiongozi bora. Na huyo kiongozi tunayemuona, na huyo kiongozi tunayemtamani, na huyo kiongozi ambaye tunaona, hata mimi Heart of the Lion niko na 100% sure Wajackoyah anaenda kubuild life yangu. Wajackoyah anaenda kubuild life ya mayouth wenye wako chini. Wajackoyah anaenda kututoa from nothing to something. Anaenda kuchange life ya mayouth. Anaenda kuchange vijana wa Western na wazee wa Western. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, imefika wakati, it is high time. Saa hii watu tuone mbele, tusione nyuma. Hata samaki akienda huwa harudi nyuma, samaki anaga rivers. Na ndio kwa maana tusikuwe na rivers. Mimi nasema hivi, ile kitu yenye iko Wajackoyah, mimi kama kijana wako kwa ground na sichoki. That's why I call myself out of the lion. I don't fear anything. I've not given the spirit of fear, and I can't fear to speak the truth and to stand with my stand. That's why mimi nasema Wajackoyah, you are the only leader wenye tunaona pale Western. Ukishikana na wengine mnaweza leta Waluhya kwa nyumba moja, nyumba ya Mrembe. Efo kuli Baluhya sikwenya mundu uita kurukabukhania hava kwenya khukende lulala. Wajackoyah kwenya khukende lulala, Abaluhya kwenya khukende lulala, sikhwenya mundu wokhwita wokhurita khurukabukhania bwana.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Hii mimi nafurahia sana. Nafurahia sana wakati nimeona Wajackoyah akiwa na Natembeya. Hakika hawa ni viongozi ambaye tunaona mwangaza mbele, wanaenda kutuonyesha Canaan. Wanaenda kutuonyesha Canaan. Na sisi tunataka viongozi kama hawa. Ukiangalia Wajackoyah ni mtu msomi, amebeba madigrii na madigrii. Wajackoyah hawezi linganishwa na Caleb Amisi. Hiyo ni kama usiku na mchana, ama ni kama mwizi na pasta, hawawezi kaa pamoja. Mimi nataka niseme hivi, mimi nataka nasema hivi, Wajackoyah, mimi nakuheshimu na wewe ni mtu uko na mashauri, na mimi ninajua maneno ya Wajackoyah wengine wanaitumia saa hii, wanatengeneza mabilioni na mamilioni. Ile mambo tu yenye Wajackoyah alisema bangi, hizo vitu zenye Wajackoyah alikuwa anasema wakati alikuwa na launch campaign yake, hizo vitu kuna wenye wanatumia saa hii, na wengine ni mabilionea, wengine ni mamilionea na wengine mabilionea. So kwa hivyo walitumia ile ile akili yake, na ndio maana hata mimi nasema hivi, nitasimama na mimi Wajackoyah, mimi ninajua wewe uko na mipango mizuri sana na uko na mipango ya kubadilisha hii nchi na uongozi huu, na tunaenda mbele. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nikimalizia, ninashukuru sana kwa nafasi hii na fursa hii, na nataka watu tuwe na kitu inaitwa stand, kitu inaitwa msimamo. Tusikuwe tunarukaruka huku ni kama unaliwa na funza kwa viguu. Simama na msimamo, angalia mbele. Na hivyo hata wana wa Israeli waliangalia mbele, naye Mungu akakuja na akawavukisha na wakaona baraka zao. Kwa hivyo tuangalie mbele, tuache kuangalia huku na huku. Nikitaka kumalizia, kuna kitu inaniumiza sana. Nimeona jana, mimi nakwambia hii dunia iko na maneno na vijimaneno na vijimambo. Jana nimeona na nikaangalia na nikatazama vizuri, nikaona wale watu wanaimbaga one term. Nikaona wale watu wanaimbaga one term, wanasema Ruto must go, wanasema sijui nini. Niliwaona State House wameenda kulambalamba masufuria. Niliwaona State House wameenda kulambalamba masahani. Niliwaona State House wameenda kuombaomba. Mimi nashangaa, wewe ndo unakuja hapa mpaka una karibu atake kunipiga ngumi hapa nikisema Ruto two term. Sasa mimi nashangaa ni nini iliwapeleka kwa huyo mtu mwenye anasema yeye ni wa one term. Wameenda kulambalamba masufuria State House. Hata hawana aibu, ati wamekaa wanajificha ficha. Naye Mungu ni nani? Akawamulika na makamera, wakaonekana. Na wanajijua, na sidanganyi. Mtu kama mjukuu, huyo ni mtu anasemanga one term. Mtu kama Oria, mtu kama Songa Songa, mwingine mfupi hapa kama Nyundo anajiita Kim, mwenye anasemanga hapa one term. Jana nimemuona State House. Shame on you. Shame on you. Mtu mwenye mnatukana ndo mnaenda kuombaomba kwake. Shame on you. Shame on you. Mko na tabia mbaya. Mumekuwa malaya wa siasa. Mumekosa mwenendo na mwelekeo mzuri. Wacheni kukuwa malaya wa siasa. Simameni na msimamo. Mwingine hapa anatumiwanga pesa na Wakikuyu. Sasa Wakikuyu watakuamini aje? Ndio nawaambia nyinyi Wakikuyu, mnajiekelea kwa Mjaluo, amerudi kwao. Amerudi kwao. Hii ni kitu ingine mbaya sana. Tusianze kukua malaya wa siasa. Simama na msimamo. Mimi wakati nilisimama nikasema mimi ni two term until today. Wamejaribu kunihonga, wamejaribu kuniambia mara sijui tusifu huyu, niliwaambia my stand itabaki ni two term.
Sipendangi, napenda kula kidogo ingine nipeleke wivu.
Ilibaki na ni hivyo. Nikule nisikule. Mimi siko hapa ati mambo na mahandout. Niko hapa kama activist kutetea watu na ukweli nisimame nao.
Unaona ina nini nyingi.
That's why I call myself Heart of the Lion.
Sasa kula tu kidogo.
Mimi ni Mluya natoka Busia Butula. Na nitasimama kama Mluya, na nitasimama kama Mkenya, na nitazidi kuambia ukweli. Muache kukua malaya wa siasa na kutapatapa na kwenda kuombaomba State House. Ruto hata ungefukuza hao, lakini Ruto kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu na umetujengea kanisa State House, uliwahurumia. Uliwahurumia. Uliwahurumia ukawapatia hizo nini. Hata zingine sijui kama walibeba kwa paper bag wakirudi. Thank you.